Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa watu wapenda mpira tulikuja uwanjani tukiwa na matokeo yetu mfukoni siku ile, lakini hayakuwa vile. Azam ni timu nzuri na hasa inapohitaji ushindi kwenye mechi kubwa ya aina hii, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo nategemea tutakuwa na mchezo mzuri sana wa fainali. Asante.
Magoli ambayo wamefunga Yanga, pengine kwa kiwango ambacho wamekionyesha, wana uwezo wa kuendelea kufanya vizuri sambamba na msimu ulioisha.
Yes. Unaona kabisa goli la kifundi, goli la uzoefu kabisa limepigwa, mpira umepitishwa kwenye njia zake, ni watu ambao wanafahamu wanachokifanya. Kwa hiyo naamini timu yao haijabadilika sana, na kama imebadilika, imebadilika kwa uzuri.
Kiwango cha Simba ambacho wamekionyesha pengine wakiji
Hasa ulichelewa kuja kwa sababu nishajibu hilo swali.
Mheshimiwa, Young Africans pengine wamekuwa bora sehemu gani leo hii? Tupe comment yako kuhusu Yanga, comment yako.
Nani? Walikuwa wanacheza kama timu, hakuna mchezaji mmoja unaweza kusema kafanya vizuri sana ama amefanya vibaya sana. Wote wamefanya kazi yao iliyowaleta uwanjani na hiyo imedhihirika. Hata matokeo walioyapata walikuwa wanayastahili.
Unafikiri Simba imebadilika msimu huu?
Yes, sana sana, na ni kwa wema.
Mheshimiwa, inaonekana dabi haikuwa na promotion kubwa sana kama dabi nyingine, lakini mashabiki wamekuja kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa wema.
Kwako binafsi hii inaashiria nini?
Nilishajibu hilo lakini unaniuliza swali tena, lakini anyway linaonyesha ukubwa wa dabi yetu. Dabi hii imepigwa baada ya Simba Day na Yanga Day kufuatana. Haikuwa na siku nyingi na haikuwa na promotion kubwa, lakini mpaka jana hakuna uwezi kununua ticket, ambapo inaonyesha wapenzi wa mpira wa nchi hii wanajua thamani ya mchezo huu, ambacho ni kitu kizuri. Tunaelekea kwenye uelekeo sahihi.